Simama kwa miguu yako. Tuombe rehema mbele za Bwana. Personal. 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 Peke yako. Personal. Yako mengi ambayo Mungu anataka kusema baadaye. Lakini nani nampata hapa? Nani namuona hapa? Nani ningemtuma hapa? Still I'm looking for someone to stand. Ulimwengu unaoona huu hauna tofauti na ulimwengu wa zamani. Labda leo umezidi uovu zaidi, maana maisha yataongezeka siku zinazokuja. Huenda ikawa ni zaidi ya nyakati za kina Yeremia. Kama Mungu aitaka watu wakati ule, how about today? Katika zama za kukosa watu nidhamu, zama za wengi upendo wao kupungua, zama za mioyo yao kuyeyuka kwa Mungu, zama za wengi kuacha imani. Take action now. Funika macho yako na mikono yako juu, ikiwa unaweza, whatever utakavyoweza. Mwambie Bwana, naomba rehema. Si moyo wako unataka nini? Please jisikie kufanya kile ambacho moyo wako unataka. Unaona umekosea, fanya namna ambayo inakupasa. Inua sauti yako mbele za Bwana. Unayefuatilia kwa njia ya TV namna ile pale, do good now. Chukua nafasi yako, sio lazima ukae hapo ulipokaa. Take your good chance. Tafuta nafasi yako nzuri ya kusemezana. Hakikisha unamaanisha. Usifanye tu kuzulazula kama mzulaji. Make sure kutoka kwenye kina cha moyo wako una Bwana, ukinipita mimi nakuaje? Labda Mungu usinipite Mwokozi. Nisikie Bwana saa hizi. Usinipite mimi unapotafuta wengine, na mimi niko hapo unaona Bwana. Nataka upaze sauti yako mahali pako pa utulivu. Jengo hili lina nafasi kubwa. Ulipo pana nafasi kubwa pia unayefuatilia kwa njia ya Jesus Mission TV. Tafuta maeneo mazuri, onyesha unyenyekevu wako mbele za Bwana. Omba rehema, omba toba, omba masamaha, omba unavyoweza kuomba. Bwana anamtafuta mtu. Je, umejiweka kwenye nafasi ya kupatikana? Umejiweka kwenye nafasi ya kutafutikana? 2025 Mungu angeangalia watu wa kuwatuma, watu wa kuagiza, watu wa kubeba makusudi yake, watu wa kutengeneza mahali palipobomoka, watu wa kusimama mbele za Bwana kuomba, watu watakao mtafuta Bwana, watakao tafuta mapenzi ya Bwana, watakao mlingana Mungu kwenye maisha yao, watu ambao si wenye kuchoka ama kukata tamaa ama kukinai. Mioyo hiyo mibovu isiweko. Watu wasiokinai kusikia neno la Bwana, watu wasiokinai kusikia sauti ya Bwana, watu wasiozoelea, watu wasiokinai kumwabudu Mungu, wasiokinai kuomba, wasiokinai kukaa mbele za Bwana, watu wanaotamani, wanaosema neno moja, nimelitafuta kwa Bwana nalo utakalolifanya, ya kwamba nikae nyumbani mwako. Wanatamani kukimbilia nyumbani mwa Bwana. Moyo wa namna hii, wanatamani kukaa nyumbani mwa Bwana. Wamefanya nyumba ya Bwana na ibada ni mahali pa kukimbilia. Shauku yao, natamani, na jambo hili nimelitaka kwa Bwana. Watu wenye kuonea shauku nyumba ya Bwana kama ayala ayaoneavyo shauku mito ya maji, ndivyo nimeonea shauku nyumba ya Bwana. Shauku ibada za Bwana, nimeonea shauku sheria na maagizo ya Bwana.
Paza sauti yako ukimaanisha kwa huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu. Kwa kuwa huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu inafanya toba lisilo na majuto. Huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba. Toba isiyoambatana na huzuni sio toba bado. Huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu inatengeneza toba. Unapoona umekosea, unataka kutengeneza katika mianzo mipya hii ya Februari na mwezi wa pili katika mwaka wa 25. Oh Lord God, I can't go like this. Siwezi kwenda kwa namna ile. Jesus, now wherever you are, mtu wa Mungu unapofuatilia, please make sure kneel down, do good if you can. Ask. Ask forgiveness. Ask for a grace. Ask for a mercy. Have mercy on me, O God. Unirehemu e Bwana. Unapotafuta Jesus, naweza kujiona kwamba nipo, kumbe sipo. Macho yako yanaona sipo. Naweza kujihesabia ni mshiriki, ni mshirika, lakini kumbe si mshirika wako. Nirehemu e Bwana. Lord God, have mercy on me. Have mercy on me, God. Have mercy on me. Woo. Have mercy on me, Lord God. Have mercy on me. Have mercy on me. Have mercy on me. Have mercy on me, O God. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Uhusiano, ushirika, strong intimacy, fellowship with you. Relationship with you. Shauku iliyopotea irejee. Shauku iliyopotea irejee. Umakini uliopotea urejee. Upendo uliopunguka ujalizwe. Kumpenda Mungu, kupenda kazi yake, kupenda sheria zake, maagizo, amri, kazi, penda kutumwa, penda kuwajibika, penda kukaa nyumbani mwa Mungu, penda kutafakari, kupenda utulivu. Lord Jesus, you are God. Holy Spirit, have mercy on us. Have mercy to every one of us, Lord. Have mercy, God. Have mercy, Lord. We are repenting.
We are turning. Lord Jesus. Lord Jesus. Lord our Father. Unatafuta mtu afanye jukumu kubwa. Kanisa ndio mtu mwenyewe, ndiye kiongozi mwenyewe uliyemtengeneza. Oh, oh Lord, oh Lord, uliyemjenga. Jesus. Hey, Lord God, Jesus. Jesus. Macho yako yanakimbia duniani kwa kasi ya ajabu, kumwangalia mtu, kumtafuta mtu. Jesus. Ni kweli usioni hata mtu? Tumekuwa wa ajabu kiasi gani? Tumekuwa wa ajabu kiasi gani sisi namna ile? Usione mtu kweli? Tumejiwekaje katika nchi? Kanisa umejiwekaje duniani? Mambo yaharibike, kanisa yupo. Nani wa kumtuma kama sio kanisa? Jesus. Isingefaa, isingefaa kwetu. Naomba rehema e Bwana. Naomba rehema e Mungu. Hasira yako ni kama moto ufurikao. Hasira yako ni kama moto ufurikao. Ikitufurikia hapa. Ha. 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 Lord. Yay, Jesus. Have mercy on us. Rehemu e Bwana. Rehemu kweli kweli. Rehemu kanisa lako, rehemu watumishi wako. Rehemu. Rehemu, hatujui sisi vile ghadhabu yako ilivyo. Hatujui, hatujawahi ku experience the way ghadhabu yako ilivyo. Hatujawahi ku experience ghadhabu yako Bwana. That's why maybe we are doing mistake like that openly, easily. Lord God, have mercy on us. Have mercy on us, O God. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you for your mercy. Thank you for your mercy. Thanks for your forgiveness. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We need to start. We need to start with the fresh now. Oh God, we need to start now. We need to start, Lord, with the fresh.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, our Father. Thank you, Holy Spirit. Thank you, our God. Thank you, Holy Spirit. Thank you, our God. Oh God, oh God, oh God, oh God, oh God. Hey. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, our Father. Have mercy on us, God. We are before you, God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Popote unafuatilia kwa njia ya Jesus Mission TV, neema Bwana iwe juu yako. Mkono wa Mungu wenye rehema, mkono wa Mungu wenye rehema ukurehemu na kukuweka katika nafasi ya kuweza kutafutwa na kupatikana. To be appointed by God for a certain task. Mkono wa Mungu uwe juu yako, ukusaidize upate kibali chako kutoka sasa. Mungu anajua, anaelewa mioyo yote ya wanadamu wote, ndiposa uchunguze mioyo. Anapochunguza mioyo, moyo wako uonekane kufaa, moyo wako uonekane kuitwa, upate kibali kwa Bwana, uweze kuwa na wema wa Mungu katika maisha ya kwako. Uitwe katika kumwabudu yeye katika roho na kweli, ufae kutumika, ufae kutumwa, ufae kuwa hazina ya neema ya Mungu katika maisha yako, kwa hazina ya vipawa, hazina ya karama, hazina ya huduma kubwa katika jina la Yesu. Usisahau siku hii mbele za Bwana, weka kumbukumbu kwako. Naam, kwa kuwa Bwana anaanza jambo jipya na wewe. Ameleta maneno haya, mafundisho haya kwako kwa kusudi maalum. Ni taarifa ya kwamba Bwana anataka kutumia. Fanya vizuri. Respond, appreciate, kubaliana, pokea, chukua hatua za kutenda sawasawa na maelekezo ya neno hili, ili upate nafasi ile Bwana anataka kuwekea katika jina la Yesu. Nikutakia amani na neema ya Mungu daima nyakati zote, hadi wakati mwingine tena. Shalom. Mungu.